Hii ni taarifa kutokea mkoa wa Kilimanjaro. Jina langu ni Happiness Mguna. Miili ya watoto wawili wa familia moja, Meshack Furaha mwenye umri wa miaka 3 na Pendo Furaha mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 8 waliofariki dunia kwa kulipukiwa na gesi nyumbani kwao Ijumaa Disemba 13 mwaka huu katika kitongoji cha Darajani Himo mkoani Kilimanjaro hatimaye imezikwa hivi leo. Miili hiyo imezikwa katika makaburi ya Mereseni kwenye mji mdogo wa Himo na kusababisha majonzi mazito kwa maelfu ya watu.
Mosha. Mimi ni jirani wa huyu aliyepatwa na msiba wa watoto wake wawili. Kwa kweli tulipata mshtuko sana tuliposikia msiba wa watoto wawili. Kwa kweli sisi tunalaani hicho kitendo. Wazazi tukiwa tuna ugomvi na majirani, tusiwashirikishe watoto, maana watoto hawana kosa. Watoto hawana kosa. Jirani ametoka akaenda dukani, akaenda kufuata alichokuwa anakwenda kufuata, watoto wakawa amewafungia ndani. Sasa kumbe pale kulikuwa hapana maelewano, majirani dhidi ya jirani na yule aliyepata janga. Kwa hiyo kilichotokea pale, jirani anasikia watoto wanapiga kelele, hasa kutokana na kwamba hana uelewano na jirani yake.
Basi napenda kuhitimisha
Kilichotokea, wale watoto waliungulia ndani.
zoezi hili ambalo tulikuwa nalo mahali hapa, nikiheshimu sana watu wote ambao mmekuja
Kwa kweli yametokea majanga makubwa sana. Kwa kweli tunakemea hicho kitendo. Wazazi tujifunze kitu hapo, tusifungie watoto ndani, tuwaache, tusishirikishe watoto ugomvi wetu sisi kama wazazi.
kwa kuguswa na jambo hili na heshimu.
James Alois Mboya. Nilifika eneo la tukio mwanzo kabisa, kwa kuta moto umeanza kuwaka. Tulivunja mlango, tulikuwa wawili. Ndipo tukatoa mtoto wa kwanza tukamkimbiza barabarani apelekwe hospitali, na tukujua kama wa pili yupo. Tukatoa na gesi iliyokuwa inawaka na tukamkuja kutoa mtoto wa pili mwishoni. Ndipo tukazima moto na maji, pia tukafanikiwa kutoa mlango.
Ehe, labda.
Tukafanikiwa kutoa mlango na vitu vilivyoko ndani vilikuwa vinaungua. Ndipo na watu wengine wakawa washafika.
Meshack na Pendo, miili hii imekwenda kusimama mahali ambapo ni nyumba yao ya milele, na kwa sababu hii makaburi haya au nyumba hizi kupitia maji haya ambayo nayaweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ili kwamba mahali hapa pakafanyike nyumba za miili hii na wala pasifanyike kuwa mahali pa ibada zisizomtukuza Mungu.